Miti na huku kwa mashine. Sasa hata sijui miti itakuwa namna gani, na hao watu milioni 1 wanapopanda hapo na mashine, sasa sijui watatembea namna gani. Sasa watakuwa wako kwa hewa kuzunguka. Shetani ashinde.
Shinde.
But kwa neema ya Mungu sisi tulikuwa tumeyumbayumba hivyo, hatukukuwa na mwelekeo, hatukukuwa na msimamo, hatukukuwa na imani, tulikuwa katika mafarakano, lakini yalisababisha ya kwamba kwa rehema za Mungu tuliokombolewa bure. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hakuna mahali ambapo tunaweza tukasema kwamba tulilipa teni, bali teni ililipwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa Yesu damu yake ilipomwagika pale msalabani, alituhesabia haki kwa imani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wokovu unapatikana kwa imani.
Amen.
Tuko fungu la 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Unajua tuko hapa lakini tuko ndani ya Kristo, ya kwamba tumekaa katika ulimwengu wa roho tukiwa ndani ya Kristo na Roho Mtakatifu ametufunika. So maasi yote ambayo tulifanya, ile dhambi, makosa, maovu yote ambayo tulifanya, kwamba tulihesabiwa haki kwa imani kwa kukubali wokovu. Bwana apewe sifa. So tulipokubali wokovu ndio imesababisha ya kwamba sisi tulihamishwa katika ulimwengu wa sasa ambao ni uharibifu wa ibilisi, wa shetani, nyoka ya zamani, tukaitwa wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Alafu anaendelea, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Wingi, kwa sababu wengine watakuwa wanaangamia na sisi tunanyakuliwa. Ni kiasi iliyoje ambayo sisi tutakuwa tumesimama tunapopokelewa na Mungu, ya kwamba tumeshinda ulimwengu, tumeshinda dhiki, tumeshinda magonjwa, tumeshinda vita, hiyo vitu yote, umaskini haiko. So tunapokelewa katika ufalme wa Mungu. Itakuwaje? Shetani ashinde.
Shinde.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Si sisi tu ya kwamba tunashughulika kuokolewa, ni kipawa cha Mungu, na ndivyo hicho kipawa ukiwa nayo ndio unaletewa mambo, unachulishwa, unaletewa maombi, unaomba, unachulishwa vita, unakemea, unachulishwa kuna baraka, unaitisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
So hiyo kipawa ndio tunastahili kuwa nacho, na ndivyo huwa anasema always kuwa mtu wa maombi, hapana kuwa mtu wa kulala usingizi. Katika usingizi lala, lakini jua ya kwamba haitakupeleka mahali, lakini ukiwa kwa maombi yatakupeleka mahali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapenda kusema habari ndugu, mimi Niliokoka, nampenda Bwana, yeye ndiye mwokozi wa maisha yangu. Bila yeye hakuna kitu naweza fanya. Unajua unaongea vizuri. Bwana apewe sifa. Yeye akishatoka tu hivi umeanza. Sijui watu wengine walitoka nyumbani kuja kufanya nini Nairobi. Waweza wakafanya kazi kila saa, kuomba, kuomba, kuomba. Kwani aliona tu ni mimi ndio naweza kusaidia, hata wengine hawa waweza wakasaidia. Na hapo ulikuwa unasema wewe umeokoka, umekombolewa na damu ya Yesu Kristo, na uwezi ukafanya chochote pasipokuwa na Kristo. Sasa Kristo amekuacha nao ya kasi, hawa wanastahili kurudi nyumbani, usimpatie pesa arudi nyumbani. Tena ashindi. Sasa hayo maongezi vile huwa tunaongea, hata kama ulikuwa unaomba mara 6 kwa siku, that is nothing. Hiyo ni kazi bure umefanya hiyo. Maana yake roho yako umeijenga katika nundu ambayo inaharibika, nondo ambayo inafanya mpaka inakuwa kutu. Hapo ni ile roho sasa imejawa hasira, haina upendo na haina amani. Shetani ashindi.
Shindwe.
Na mahali kama hapo hakuna Mungu, inaishianga kwenda kwa uganga. Maana yake anapoenda kwa pastor, nifungie hawa watu wasikuja hapa. Pastor naye anasema hawa watu wako watakuwa msaada mbele yako. Bwana apewe sifa. Tuko na mtu ambaye alisimama kwa nyumba yake akaambia mwanamke, wewe shughulikia familia, mimi naenda kazini. Unajua naongea mambo ya Nairobi. So jamaa anatoka Kibera anakuja Lungalunga, kaingia akafanya kazi hapo kwa Sunflag, na alipofanya akitoka, mvua ilikuwa imenyesha, so akapatana na kijana naye anatembea, hana mwelekeo, hana mahali. So yeye kuwa mzazi akasoma huyu mtu kuna shida ambayo ako nayo, akamuuliza naweza kusaidia? Akamwambia no. Nikusaidiaje? Akamwambia sina mahali. Na unaenda wapi? Sina, mimi natembea. Akamwambia fanya hivi, kuja nikupeleke nyumbani. Bwana pesa.
Amen.
Akakuja, akampatia pesa. Unajua hakumpa pesa. Kaenda na yeye akiwa tu na nguo za mwili, hana karatasi, hana chochote. Kaenda. Basi mwanamke katengeneza chakula yake vizuri hapo, wakakula. Akitarajia kuona kijana anaenda, lakini kijana aliambiwa utaenda kulala na hao. So mwanamke akafikiria kwa sababu maybe ametoka mbali, so atalala kesho ataenda. Badala yake kesho yake yeye ndiye alikuwa anampeleka hapa Coastal hapo, na akamrejestia afanye mtihani ya accounts. So Mtu unafundisha mtu ambaye hujui, uelewi, inakuwaje ukafanya hivi? Hii pesa wewe unawasikia kwa huyu mtoto, ingefundisha watoto wangu hapa. Shetani ashindi.
Shindwe.
Yeye akamwambia, wewe shughulika na mambo ya jikoni, mambo ya elimu ni yako. Wewe shughulika na jikoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Uje nyumbani, nyumbani tunaweka ukali inasimama milima hivi. So wakati umenawa unauliza ya kwamba umeniona? Yeah, so, haya twende. So una meka hivi. Unaleta unakula ndio upi. Lakini hapa Nairobi inakuwa ya kwamba ni kisu leta ukate ka slice. Sasa yeye alikuwa anakata that ka small slice, a half the slice of her child. Shetani ashindi.
Shindwe.
Ndiye anampatia na mboga hapo kidogo, yeye akula na watoto wake wanakula kabisa, inapaki wanaenda wanatupa kwa dustbin. Na yeye mwanaume naye akachua, kwa sababu huyu mwanamke ako na hii tabia, wacha na mimi nifanye vitu vyangu tofauti. Yeye anatoka mapema, anaenda anasimama kule kwa kona. Mwanamke anajua yeye ameenda, na anachukua huyu kijana anaenda anamkalisha, anamrudisha, anashinda, anamwambia haya sasa. And he did that mpaka huyo kijana akamaliza kusoma na akapata cheti chake na akapata kazi. So alipopata kazi akawa accountant kwa kampuni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nini ilifanyika? Hiyo kampuni, yule general manager alikuwa mwanamke na hakuwa ameolewa, lakini amenunua gari, amenunua nyumba, anakaa, kila kitu ni chake. So yeye akiwa accountant, yeye akaangalia njia zake, si ile ya kurukaruka. Oh, leo sitakuja, sijui tumeenda wapi, hakuna. Kila siku ako intact, ameingia kazini. Ndiye akamwambia utapepa hizi twende tufanyie kwa tumalizie huko. Wakaenda mara ya kwanza, mara ya pili, anamhoji yeye, anaeleza ukweli wake wa mambo yake, na mwisho akamwambia taenda waambie huyo ango ya kwamba hutaendelea kukaa huko, utakuwa wapi? Hapa. Yeye akaendelea kumwonja akiwa kwa hiyo nyumba yake, anamchukua wanaenda kazini, anamleta, anamchukua, akifikiria yeye atakuwa anashika bwana pesa. Kuna wale ambao wanazoea kushika kwa mapema. Anamtuma aenda uangalie pale, anaenda. Kuna wale ambao wanapenda kushika kwa matako. Bwana pesa. Anaona hana hiyo tabia, akamwambia tokea siku ya leo mimi nimekupatia ndoa, so wewe utakuwa mume wangu, nitakupeleka nyumbani uende kuona watu wako, hata kama wazazi walikuwa wako, but kuna maango tuwasalimie. Akasema ndio. So ndoa ikapatikana na wakaendelea. Shetani ashindi.
Shindwe.
Jamaa alikuwa slay queen, handsome man, handsome boy. Baada ya kuingia na kusema kwamba sasa mimi niko na ndoa na kila kitu iko hapa, napekua na mke wangu hapa, akaput on weight. Sasa akawa mwanaume wa wenyewe.
Watoto wamesoma wamemaliza na hawana kazi, baba yao ameresign kwa sababu miaka imeisha. Shetani ashindi.
Shindwe.
Sasa wakiwa wanatembea wanaenda Kibera, kasikia gari inavutiwa tididi tididi, wanaenda Lavington. Bwana apewe sifa.
Amen.
So kuteremsha kioo, naambia kujeni. So akaambia mkeo ya kwamba hawa baba yao ndiye aliweza kunifundisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pasipo baba yao singeliweza kupata hii kazi, singeliweza kupata haya masomo. Mko na kazi? Hapana. So wamepepa, wamekaa back seat, yeye ako hapo front. Kaenda kufika mahali pale Mungo Kipiro Road, mahali cha hiyo junction, kasema sisi tunaingia hapa hivi. Haya, kasema kesho mkuje mahali fulani, mahali fulani. Wao wakaenda Lavington. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo kesho yake kaenda wakapewa kazi. Mmoja wao kawa sasa ni supervisor kwa kazi, huyu mwingine naye kaendelea, huyu kuja kupromotiwa, huyu mwingine tena kawekwa supervisor. Kiwanga ya kwamba ile vita ambayo unapikaa hawa watoto wengine, hizo vita vitakuja kukula watoto wako. You must be very generous, kuanga neutral, treat equally. Bila hiyo, vile unapanda, hata wanaweza wakasoma, mwingine nasema wanaweza wakasoma wakamaliza vizuri na hawatakuwa na kazi, na wanaweza soma hata wamalize wapige university, lakini hizo mafaili zao zitakuliwa tu na mende pale pale kwa nyumba na pale, hakuna kazi watafanya. Maana yake wewe ulipanda chuki na uadui hapo ndani, so ukapepa roho ya ibilisi na shetani, nyoka ya zamani, ukaiweka ndani hapo kwa nyumba. That's why you are crying. Shetani ashindi.
Shindwe.
So huna roho ya upatanisho, huna roho ya kuweza kusema ya kwamba tunaweza tukatembea pamoja hivi. Una hiyo roho vile ulijenga hivi. Wao walikaa na wewe, walikuwa wanakuja na wanaenda, na uliweka hiyo roho. That's why you are crying. Shetani ashindi.
Shindwe.
Mimi naweza sema ya kwamba tulisoma kwa darasa moja na kuna wale walikuwa mbele yangu, lakini nilifanya kazi nikiwasomesha na silipi. Je, nilifanya kazi ili niweze kwenda shule, mpaka mwingine akakuja akasema ya kwamba sasa mimi nitakuchukua uende usome free of charge, lakini tafuta tu makambuti na dust coat. Nikaenda nikaomba hiyo dust coat, wakasema dust coat haiwezi ikatoka. Kaomba hiyo makambuti, wakasema haiwezekani. Instead walipeleka mtoto wao aende hapo. Bwana apewe.
Amen.
Tunapoongea namna hivi, wote isipokuwa mmoja tu ndiye amebaki hapa, wote hakuna yule ambaye alifanya kazi na hizo masertificate zao walipotelea kukunywa pombe na kuvuta bangi na wakakufa. Yule tu ambaye alijinyima na akasema sitavuta bangi, sitaenda kwa pombe, ndiye alisalia. Sasa ukiona mtoto anakimbizana na pombe, anavuta bangi au sigara, juanga ya kwamba mauti imemuotea, ako tayari kuingia kwa jeneza. Shetani ashindi.
Shindwe.
Sasa lazima usiku anakimbizana na night clubs, anaelekea kudungwa kisu awekwe kwa chenesa huko. Shetani ashindi.
Shindwe.
Lazima uamke, na kuamka kwako, angalia ni wapi ulipoangukia, kwa sababu mama yako alikulea vizuri akakuleta mpaka ukafika ukawa mtu ambaye umeingia kwako. Ni wapi hapa uliangukia ndio hizo vita vikakuandama vikashika watoto? Lazima utubu hiyo kitu. Lakini sisi hatusimamingi sawa na hawa wengine, hatusimamii, tunakupatia maombi uombe mwenyewe, utubu wewe mwenyewe. Maana ulifanya ukiwa peke yako. Kwa nini tuweke mbele ya watu? Shetani ashindi.
Shindwe.
So wewe mwenyewe ukienda kwa makoti utasema, oh, sinangere ndiye alikuja nikamkemea. So kwa hiyo hii shida ilitokana hapo. Wacha kwenda kushambulia Nangere. Maana kwenda kumshambulia bado unaongeza makosa. Wewe akifikia Nangere umwambie pole, kile kitu ambacho nilikufanyia ilikuwa vibaya. Lakini kwa saa hii mimi nimekombolewa na nimeokoka. So kama ulikuwa umenipepa, toa kwa roho, kwa sababu mimi hakuna siku nitawasa mambo mabaya juu yako. Sasa hii mwenyewe akipepana hapo inaanza kumkua, na wewe utakuwa uko free. Maana hizi baraka hazikuji kwa sababu wewe umefanya ubaya mahali ndio uweze kupata baraka. Itakukujia kwa sababu umefanya yaliyo mema. Bwana pesa ukatae bali.
Amen.
Haya, fungu ambalo tunafungia ni hili, anasema hivi, fungu la 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitutengeneza ili tutende, tuenende nayo. Alitutengeneza ili tuenende nayo. Kuna kitu ambacho kimesimama mahali hapa ya kwamba maana tu kazi yake sisi tuliumbwa kwa mikono yake, so ni kazi ambayo alifanya ndani ya Kristo, tutende matendo mema. Tukiwa ndani ya Kristo tunapaswa kutenda matendo yaliyo mema. Alafu anasema aje, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Lakini tukaacha hiyo njia, tukawa watoto wa kuasi, tukaacha hiyo njia, tukaanza kuitwa majina ya Ibilisi, Shetani, mwongo wewe. Na umesema ukweli. Na ujue mtu ambaye amesema uongo inakeuka kuwa ukweli, na atasimama na atakuhangaisha kwa hiyo uongo, lakini watu watakuja kujua ya kwamba hata kama tuliamini huyu mtu alisema ukweli, alisema uongo. Maana yake Mungu atakuja kumwanika baadaye. Shetani ashindi. So unastahili kusema ukweli. Put your foundation by the truth and the truth will set you free. Msingi wako weka katika ukweli, na huo ukweli utakuweka huru. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ujue inakuwa namna hii, shida inakuwa kwa wanaume na kwa wanawake.
So akishasema, ukiangalia anasema, "Tafadhali nataka nikuongeleshe." Haya, au wewe unakeuka, unasimama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Saa ile umesimama, anakuambia, "Hata kama nilikuwa nimepita na kuomba msamaha, nisamehe tafadhali, lakini kile kitu ambacho nataka kuongelesha ni kwamba nimekupenda. Umenipenda. Unaitwaje? Unatoka wapi?" Unaongea. Haya, alafu umesahau ulikuwa umetumwa, ulikuwa unasahau. Bwana apewe sifa. Na hapa kulikuweko na makosa ambayo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Saa ile mlipokuwa mnaenda mkikaa kwa darasa hivi, mlitoka na mwenzako hapo mkienda kufanya homework, na homework ndio ilikuwa inatembelea kwa mabega. Homework ikapenduka ikawa kwa miguu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ukajipatia mtoto. So ulipojipatia mtoto umemlea, huyo ni wa primary, kwenda kwa second ukapata mwingine kawa wa pili, kwenda university ukajipatia mwingine akawa.